Nimesikia hiki tunasema hii hapana, huyu mwanamke hapana, tutazoeana hivyo. Usinitumie. Alafu Jacqueline Ombea nako yuko huko. Yeah, manipulation. Manipulation machieth Jacqueline. Okari ndiye mabedo manipulated on. For what? For what reasons? Why would anybody manipulate Okari for what? The things that Okari does here, she does them for show off. Kwani what else does she do? Ana hizi tunafanya hapa si ni za show off. Na every time ananipigia ananiambia, "Hey, Jacqueline ananipigia ananiambia nisifanye hivi." Jacqueline hata ile time ulikuwa unamwambia story ya simiti, alinitumia hiyo screenshot. Hata ile time ukimwambia kuna anapeana pesa sijui anafa, she sent me all those bloody things. So msijaribu kunitumia for content, my friend. Mimi na ubaya yangu najijua. Sitaki mtu aniongezee ubaya kufitin. I hope we are loud and clear, guys. Okari, I hope you are loud and clear. Na unajua kuna time niliblock huyu mwanamke, for your information. Kuna time niliblock Okari juu kila mara nakwambia, "Oh, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi," nikasema, "Hey, this is too much. Hii mambo ya kuja kuniambia vitu naambiwa is tiring, is draining me." Yaani anataka aone ati anapitia shida sana. Ati even coming in your platform, I get a lot of calls. Nikamwambia, "What exactly do you mean in my platform? Nothing."
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na msiniulize maswali za ujinga hapa because I'll block your asses. I don't explain myself twice. Mimi sio mama ya mtu hapa bana. Unasikia? That's why I don't even go to those stupid committees because I don't deal with trash. Unasikia? Hizo mali watu wanaenda kulialia huko, wamama wakubwa wameenda kukaa ku group kulialia. Wamama wa makichwa zimefanya othenyo, vichwa zimefanya makamasi. We udiny kacho. Akili zenyu ziko na mavi. Kama mwezi tumia common sense of blangata. Mimi sio mama ya mtu hii TikTok, matakataka hizi gasia. Hamkupendwa mkiwa watoto? Mnaenda kujifinyilia kwa mwanamke mwenzenyu huko mnalia. Eh, ati sasa mna respond ati. Eh, ati ya mkundu zenyu. Tafuteni mkundu zenyu maliziko, mtafute ati huko magasia hizi. Guogi matakataka ni. Hamna self esteem, jitafuteni mjijue. Are you not even ashamed of yourselves? Mkienda kwa mama mwenzenyu. Eh? Eh? Hamna adabu, hamjipendi. You guys need to have some balls bana. Okari amekuja hapa nadhani mimi mama yako. Okari, I'm not your fucking mother. Go and deal with your brother first. Deal start charity begins from home. Jana ulinipigaje ukiniambia brother yako ameenda kwa kina JB? Nikamwambia you need to ignore such things. Ala, ati anasema ati ananipigia. Mimi nikupigia nifanya kazi gani wewe? For what? Eh? Kama ni jana umeshinda umenicall almost four missed calls. When I called you back, ukaniambia call me if you can. Nikakwambia Okari, there are better things I'm dealing with. Eh? Nikamwambia better things I'm dealing with. Hizo vitu za unaniambia ati unajua imagine Okari ananipigia ati Lady Jackie amempigia ati amekaroch kwa wall yake. Who is needy? Vitu za takataka unapiga kuniambia. There are better things in life. Si kuniambia vitu za ujinga ndio nifanye nini? Ati unajua Jacqueline amenipigia ati amekaroch moderator. Hata before you finish nikamwambia Okari, I'm dealing with better things. Hizo vitu unaniambia do not help me and I hanged up on you, yes or not? Eh? I hanged up on you. Maumbwa magasia matakataka. Mnaenda kuramba mkudu. Kwani nyonye mwizi ziongeleshea? Ati mnaenda kuganga ati kuongea juu ya ati hamna makili zenyu. Msilete ujinga mimi. Mimi sio mama ya mtu TikTok. Ukuja TikTok kama una akili utafundishwa, kama hujui street utafundishwa street and that's on period. Fungueni akili zenyu mujipende. Na kama mko na shida endeni mkatafute therapy. Mimi simu yangu sio therapy. Magda, na wewe you keep talking about me. You used to come to me ukilia ati Pandora amekuhepa. Did you not? You are there talking about me. You used to come to me unaniambia vitu za Sakina anasema. Have I ever come and spoken out them out here? Si wewe ndio ulinipigia ukilia vile Sakina nani na, kina Sakina wameenda kwa Meru Pretty wamekuacha ati wamekuacha umehang. Nikakupatia therapy, nikakufurahisha wasema sasa umefurahi unacheka.
Mimi na kuignore juu ushasemaga uko na mental health issues. That's why na muli ignore zako juu ujisahau. Unasikia? Eh? I ignore most of these people because watu, wacha niwaambie guys, una watu wengi wetu wao kichwa zao sio poa. Na si kwa ubaya. A lot of these women hawakuagi mentally well, wanajisahau. They are looking for love left, right and center. Eh? Because you know when you go there and say the things we said with you, you also say things with me. But najua wengi wenyu ni machizi. I know you are mentally unstable. Mnatafuta love hii TikTok, mna everywhere, mna run. Mnalia kama watoto kutoa makamasi na kuplay victim. And mpaka uliniambia Kapandora hajakuletea kitu kwa birthday, lakini juu aibu unajifanya alikuletea. Kwani ni siri? The fact that I'm quiet does not mean I'm stupid. It just means that I want to be better. But if you want us to be stupid, we'll all be stupid. One. Na Rocha hakupendi is a fact. Anasema meno zako ni kama za tractor. Alisema anakuja huko juu hapo ndo mali ya kojoli. It's true. Kwani ni siri hakupendi? Hata kwa live yangu unajua hakupendi. Hata wewe mwenyewe uliambia Kala unajua Rocha hakupendi na ukapigia Kala kwambia chane na Roch ni nini? Ni wicked. So uliambia Kala Roch ni wicked. Unakuja kufanya hapa holier than thou. Na it's true, Roch is wicked. Kwani ni siri? Si siri. Wewe mwenyewe ushaniambia aje vile huyu mwanamke ni dangerous. Roch mwenyewe aliniambia wewe ati una huyu rafiki yako ana meno za tractor na nuka sigara kama wewe nini nywele chafu. Yes, she's told me so many times. So when you guys go there and play holier than thou, toeni string kwa mkundu zenyu kwanza. Mnajifanya holier than thou, hata mna aibu wa mama wakubwa. Eh? Wa mama wazee wamekomaa mafudhi za white. Ati mnaenda kuongelea ati mimi si mama zenyu. I'm not anybody's mother. Okay? Eh? Mimi Okari, wacha nikwambie kitu moja, mimi sio JB. Ukicheza na mimi nitakupiga sweep. Ujipate huko Kisii ama sijui ndio wherever where. Na hiyo naye I'm warning you. Mimi sio JB, mimi nitakuchapa sweep safi. Utokomee. Ala, I entertain you because I know who you are, but we are not there. Hatuko pamoja. Umesikia? Hmm? Endeni munyoe mafudhi kwanza. Ala, unajua hata nikwambie shida ya Okari. Okari juu sasa na ati Roch alikuwa hapa na Sudo and all that. Unaona? Juu aliniuliza nikamwambia huyo si Roch. Mimi I don't owe you any allegiance, my friend. I don't fucking owe anybody. I'll do what I want, when and who and how. Full stop on period. Unasikia? Mimi I'll do what, when, how, whom. I don't need any authority or any consent from any fear. I don't do that. So ukidhani unakuja hapa, Yes, Rocha ashaniambia kila siku. Hata hiyo hii birthday yangu Rocha alinipigia akaniambia unajua Magda kuna wivu anauliza kama nakuja birthday yako. Unasikia? It's true. Kwani ni siri? Eh? Mimi I do my own fucking shit my own way. Mimi sibebi mtu nini dani egoka. Niaje bigi na kanyaga mafala hapa wanadhani tunazanikia kikao my idiots. Mtindo mon madongo to mgichwero thinyo wanawake wazee na makamasi kwa mapua. Ati mnaenda kuripoti. Unaripoti ya Lady Jacqueline, Lady Jacqueline hata ndio ako na njaa zaidi. Huyo Jacqueline ako hapo, hizo pesa za Okari. Okari calls me and tells me every day that Jacqueline anakuambia ache kugift. Ati kwa nini una gift watu? Because she also want the same thing she's fighting. Not she's fighting that she doesn't care about you. She's fighting because she needs those coins. So akiona ukipeleka mahali anaona na miss. Eh? Endeni mnyoe mafudhi zenyu hizo za brown kwanza, mmekalia maviti mpaka fudhi ziko brown. Saa zingine mnatembea mnafanya jog huko nje bana. Si kuzuru every time ati nyof, ati rape, ati piek. Guo gigi matakatakni. Mnadhani mimi siwezi ongea? Even mimi na mdomo naweza jiongea na mimi hata I don't need to ride on anybody's back. I don't need to call a conference. I'll open my fucking life. Juu mimi si kubeba malenge, si mtu tunabeba ati kuja ndio ukaongee. Ati nipate ati ile inaitwaje? Ile support, group support, mnataka hug. Mnataka group hug ndio muongee. I don't need any of that. Mimi sitaki group hug because I do not suffer from low self-esteem. I don't suffer from inferiority complex. I don't have any of that. Eh? Wamama wazee na mafudhi za brown. Kwenda pale ati this ati that. Kwani mimi nileta, did I bring any of you on TikTok? Magda, hii TikTok hakuna mtu amekusitiri kama mimi.
Hakuna mtu amekusitiri TikTok kama mimi na hakuna kitu kwa live yangu. You most of the time the only thing unaweza letaga once in a while maybe ni nini, ni heart me. Do you gift? Wewe ni gifter? Kila siku unakuja hapa na kutoa zero. Wewe ni gifter? Do you gift? Ulienda kwa pata gift na kwa gado alikukula si walikurusha. Si ulirudi hapo kwangu ukilia, my friend. Hakuna mtu amesha kusitiri TikTok kama mimi. There's nobody. Ati nilikuwa nakunya juu ulikuwa unakuja, ulikuwa unanipiga simu unataka kwenda kubuy tei. Kiko na mdomo sana juu ako na uchungu cause I told her, I never told her to my manager Magda hajai hilio kitu nilimtema nikamshow mama. Mimi kwanza sikuambia kwa Magda manager wangu na kwa Magda manager wangu you did more damage than good. It's true I told her and that is the pain she's dealing with and she'll deal with it until the end of TikTok. Period. She will deal with that pain. The truth hurts. Hataki kubali. Huyu Kala ulijaribu kuna kwa mkundi wa Kala kwambia kukopeshe do. Hata siku ya Conqueror, si ulimwambia kutumia do utumie Conqueror line, si alikataa. Birthday yangu, birthday yako si ulimwambia, birthday yako ulimwambia kutumia utumie pesa atumie Kamze pesa, si alikataa? Si ulijam na yeye? Ama ni kesho? We. Saa zile mnaongeaga fungua genyi zenyu kwanza. Msikujue kwenye hapa like you are innocent, you are not. Hata Magda wewe unataka watu wa kutumia pesa ni vile hauna uwivu. Ulidhani utachezea Kala kwenda kutumia do, Kala alikuruka. Talk about those things bana. Before kuja kufungua mdomo kuongea vitu za watu kwa mtu wa mkono wa mtu, talk about those things. Unasikia? Before ukuwe mtu wa mkono, talk about those things. Hawajioni eh? Wako za mtu eh? Na hao wenyewe zao zinanuka, wamezifungia. And Okari, I'm telling you again and I tell you again, Mimi, I'm not your mother. I'll not fight your battles. Unasikia? The only place you can get my support is on my live. Na hata live yangu unakuja unafanyaga nini hapa? What do you do? What do you contribute? Do you even say anything? Okari. Do you say anything? What exactly do you bring on my place? Unalitaka nini hapa wewe Okari? Mamizigo tupu. What exactly? Let me ask you guys. Eh? Nimewashinda akili. Mimi hawezi nicheze akili na hawezi nipanga. Mimi siwezi panga na mafala, ma wannabes, never ever. Unadhani unaweza nipanga? Mimi hamwezi nipanga ma idiots. Ala, ati Okari pia ni ong'engo lake. Itanyi rikanyo kichal kendi raura mijinga guok nilo siwia. Okari of all the people. Kitu nimesitiri kama takataka za nimesaza bona kamero. Ni bende ni koro tanyre ni lose nyinga ati amepata space ati anaongea ati talking give me you of all the people. Huh? You of all the people karo mimi. We. Tuheshimiane bana. I have never ever called this woman. Hata yeye mwenyewe unipiga na maujinga za TikTok kwambia maze kazia, kanyagia. Juu mtu kama Okari sasa ni mtu hata, you know. Okari doesn't even have flow bana. The audacity because amekuja hapa nikakanyagia nikamwambia yes. I am not responsible for what you expect me to do. Okay? I'm only responsible for myself, for what I do. And I'm not answerable. Take this to the bank. An Atieno Nyaboro Bade Dongo. Mtu anauliza ati walikuwa naongea mkundu yako. So what? What's your problem? Kwa wewe ndio mjinga. Unapeana story na kuja kuambiwa. Ati unajua ati walikuwa naongea. How is that your problem? How is that your problem? You want to control me what I do? Simuulize huyu mtu kwa nini alikuwa anaongelesha? Mnadhani mimi ndio the weakest link? Ati mnaleta ujinga zote. Kwa nini muulizi Roch kwa nini alikuwa ananiongelesha ghasia hizi juu mnaogopa mnalamba mkundu maumbwa takataka. I will do what, when, how, whom. Period. Okay? Whom, when, ati ubaya, chieth guok. Hata mjijui, hata muna audacity. Ati unajua ubaya walikuwa naongea, mari pieri, ubaya nini? Nikifanya what I want to do, I'll do what I want to do with whom, when, where. Unasikia? Huh?
I will do what, when, whom, where and nobody hata msijaribu ujinga, hata mnajua sana mwezi shanamiza ujinga zenyu. Unajua mimi nikikuja hapo nitawakanyaga maumbwa hizi, watu wana akili. My weaklings wame converge to talk about Ari. That is how powerful I am. Lazima mtafute support, mwende mpate group hug. Idiots. Alafu fala mwingine anaongea hapa anasema ati she used to call me. Magda yako na mauchungu cause I rejected the fact that alijichuogo, alijiforce kwa manager wangu na it's true. She made more damage na akakimbia na pesa za opposition is true. Kwani ni siri? Eh? She'll heal eventually, ata heal, ata heal. That is a fact. I told her, you made yourself, ulijiforce kwa manager wangu. I never asked you to be a manager. And you saw Magda apendagi nini? Apendagi rejection. Na hata Rocha alishamwambia Magda will force vitu. She does not like rejection. She forces friendship. Huyu Menes ulijaribu kulamba mkundu yake alikusha chini ya bafu. Kwani ni siri? Mimi I'm not needy guys. Mimi I am not needy and I don't do groupies. Mimi as Ati I can survive on my own. I don't need to converge. I don't need to belong. But I'll do what I want to do, how, when, how. It's not my fault that mko na kilimaji. It's not my fault. Wewe ulipiga Arwa, unauliza Arwa ati Arwa ubeste yetu imefika wapi? Mimi na wewe ubeste, imagine unauliza mtu unauliza ubeste imefika wapi? Rocha akanipigia akaniambia ati mliongea naye ukamwambia unajua the reason why I was mad at you is because you picked Ati over me. Hey, maie unatafuta kuwa picked. You want to be picked so bad, bad that you'll do anything to belong. You are dying to be picked. How many times you keep asking for me mwenyewe, how many times you used to call me? Ati najua nilikukosea lakini sasa tuko poa. You doubt yourself. It's not my place to assure people here that are needy. Na si ati nyamaza ati siwezi deal na nyinyi. Unajua nyinyi wengi wenyu mko na makasoro za akili. Mmekuja hapa TikTok kutafuta mapenzi by force by fire. I know that very well. Wewe ukinipigia ukinililia kwa simu Magda Harris, now that you want to talk. Ukiniambia vile nani Pandora amekutupa chini ya basi, ukiniambia vile Pandora amekuacha, ukiniambia hata muongeagi lakini hapa TikTok lazima ufunike. Birthday yako mwenyewe ukanipigia, ukaniambia huyu demu hata hajaletea kitu lakini umepretend amekutumia pesa. We, nikome na unitue. Shughulika na ya kwako woman. You have a lot of your own issues to deal with. Okay? Ukijifanya hapa unaenda Kenya, ukijifanya hapa we, I can say a lot of things here. Respect your fucking self. You have a lot of issues to deal with yourself. Okay? Unajua juzi aliongea nikawalenga nikasema mafi yetu ina group ina, unajua stupid in numbers, let them have their fun. Eh? But the fact that she thinks she's the spokesperson, she can go about talking about me everywhere na mauongo zake. Magda huyu alinipigia kwa simu akilia, akilia kama mtoi guys. Akilia. Ati saa hiyo Sakena na nani na best yake Pandora wamemhepa mwenda kwa Mary Pretty wamemwacha. Nikampatia my friend, me have been a therapist even Magda huyu anaongea hapa msee. Eh? Nikamfurahisha mfurahisha, nikamwongelesha, akasema manzia timu fanya kwa hata sasa inaweza cheka. I've been even her therapist. Magda, give me my flowers. I've been your therapist. Mimi nishani kukupigia nikiwa therapist, ukiwa therapist wangu. Eh? You have called me crying, telling me the way nani Pandora amekuhepa, amekurusha chini ya basi. Wewe unaambia watu nini hapa bana? We fagia kwako, you have a lot to deal with, woman. You have so much to deal with. Deal with your own bloody bullshit before uanze kuramba mkundu. Rocha na kutumia because she needs someone to hang on. She's using you and I'm telling you for a fact. Sawa? She is fucking using you. And it's okay. Lazima watu watumike msee. Tulisema mafala tunatumia. Kwani ni kesho?
Umesema mafala.
Ukijipa tunapita na wewe na sio siri. Mafala wakikuja tunawadandia. Unasikia?
Oh, We?
Ala. Mafala wakikam tunawadandia vibaya sana, tunawatumia vilivyo. Tukimaliza tunawadump on the roadside. Tumika, time yako itafika msee, na nakushow time yako itafika. Kila mtu ana time yake. I hope you okay.
We?
Of Eh? Anasema ati mtu anakutukania mtoto una bado unaongea naye. Wewe Sakena alisema vile ndugu yako alikudinya ukamtafutia watu wamuue. Wewe. Yaani haoni kulunde. Eh? Wewe uliambiwa ndugu yako alikudinya. Ndugu yako alikumanga msee. Ukamdedisha. Bado una hang na the same person kwa the same platform. Are you any better? You know, when you mnafaa kwa mnasimama kwa mira mkijiangalia mkiongelea stori za watu bana. Usisahau za kwako. Si wewe uliambiwa hapa hivi? Guys, am I lying? Aliambiwaje? Brother yake alimdinya, akatafuta nini? Wakadedisha brother yake. Enda alifanya brother yake akadedi.
Eliminate, yeah.
Kwani ni uongo? So her trying coming to question me, is she better herself? Is she doing better by herself? My friend, let people that have morals come out here and question people. Eh? Na aliambiaga Kala ali unblock Sakena ndiye aende bashi yake. Sakena kama Sakena naye akamchapa bafu chafu. Kwani ni siri? Kwani ni kesho? Before mfungue mdomo zenyu za kama tractor mkiongea stori za watu, jichunge, jiangalieni kwanza. Don't sit on these high tables being the morals police or moral DCIO when your own backyard is full of shit. Rudini kwa mabag zenyu, mtoe hizo mashonde ziko kwa bag zenyu kwanza, msee. Rudini kwa backyard yenyu, msafishe hizo mashonde ziko kwa backyard zenyu before mkuje hapa kujifanya tima moral police. At you know someone blah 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 that whatever. Motherfucker. Shit, guok takataka ya munispa. Kila mtu ashughulike na ya kwake bana. Hamwezi pangia watu. My idiot, my twats. Ati ndio ujifanya. My friend, you can never be ati. That is a fact. Ati will be ati. I'll do what, when, how.
Ero.
Watu walikuja kuride TikTok kwa manager wa ati ndio ajulikani sasa wanataka kupatia ati advice. My friend, sit down and clean your own fucking backyard. I never even knew you in the first place. You knew me. You came to me, my friend. You introduced yourself to me. You were my manager. And I told you, you forced yourself and it made things worse for me. You are the one who toa screenshots zetu kupatia Sakena kenda kunicharaza nazo ama ni nani? My friend. Uh-huh. Nyani aoni Kolunde, wash your own backyard before you come here being the holier than fucking thou. You're not. You are as messy as it is. Mtu ashatoa hata kazini yake akidinywa akapelekea bwana kazini yake kuonyesha vile kazini yake alikuwa anadinywa. What are you telling me about?
Oh.
Ala. Watu wanakuja kufanya hapa tima moral police. Hmm? Yes.
Jamani.
I'm telling you, the audacity. Ati hata kwa platform. Eh? Ati sasa the moral police over me. Magda, you have no moral obligation to talk about me and what I do. You are smarter than you, Magda. 10,000 times. So take it to the bank, whether you like it or not. It's not even debatable. Thank you. I don't do maniga kind of a stuff. Yes. Kwani ni kesho comment section kama najichocha niambieni bana. Allah. Mtu analeta bwanake hapa ati akuje kusema ati you know, seriously, are you okay in the head, my friend? Eh? Are you okay if I ask you? Me, I would never be mad at you, Magda, and it's a fact. Nilikusitiri sana hapa kwa platform yangu. Ulienda kwa Waganda, ulikulwa Lions, ulibaki kumesota. Siku hizi watu unatoa watu kuna friendship za 10 coins. Na Roch by the way alisema hiyo platform yako haiwezi kutolea watu zero. I hope Roch ukianza usiendage kudandia hiyo platform. Tuma ushuru ya kutoa watu at least zero. Niambia kwa Magda hata hawezi toa watu zero. So from today Magda, can you dare Roch awe anatoa watu zero? Na wapatia content leo usiku, fungueni live muongelee ati ya Boro Badze Jongo Nyarka Dhiango Wacho Unstoppable.
Eh?
Allah. My idiot, wanawake wako na vichwa nusu nusu kukimbia yule bana ati ati ati. The same thing she did wakati uko opposition, she was all over the place talking about me like I'm a child. I'm not your child, woman. Mi si mtoto wako na mi si wa kwenyu na mi najipenda. Allah. Yes. Magda Aris nakuuliza leo, wewe where have umefika wapi siku hizi na kuna na Sakena mnakaa kwa platform moja na Sakena? Ulisemaje uwezi kana huyo dem alicharaza brother yako akasema brother yako alikudinya kwa brother yako. Where did you ulifika wapi before you want to take specs from other people's eyes? Wewe mwenyewe the peck wangikio and see your eyes.
Okay? Go and look yourself. A lot of things that you people say and do out here, your self projections. Ati sasa nyinyi pia mnanikalia mtu kikao ati mnataka kujaji watu wako na morals na characters. Do you guys have the same? Do you exhibit? Wewe mwenyewe ukinipiga simu unaniambia ati you know what, nimelearn vitu mob sana juu yako. Kweli you wrong, right or wrong. Wewe mwenyewe unanipigia ati unajua manze, I've learned a lot of things from you. We ramba mkundu polepole, kuwa mtu wa mkono polepole, sawa? Na ile siku nita flip, the day I'll flip, you know me, I flip the coin when and how I want it, sawa? Ndakuonyesha hizi streets vile zochezwa. Unasikia? Ulijaribu sana kumanipulate nani? Kupa ni manipulate Kala. So you try to manipulate, akanisema we unamwambia ati vile we ni mdosi, mdosi wa wapi? Chekesha. Imagine, A whole kikao of women going there to wapewe advice. Mtu anapatia advice Jacqueline Ombero ako na njaa mbaya sana. In fact, she doesn't like the fact that Okari ugift watu huku. Not even like me. Okari gives people out anytime she tells me Jacqueline anampigia, anamkataza, anamwambia kwa nini unapeana pesa, kwa nini unagiftiana? She tells me. So the same Okari going there to play whatever victim because she came here and nilimpatia mastopu juu mimi sina time ya ujinga. Unasikia? She thought that I was gonna babysit her. Mimi si Okari, mimi sina time yako mwanamke. Anyanyo no teri mono mayud manakani kabete. Naweza kukanyaga hiyo rasa yako msee au nijui. I just entertain a lot of views. I entertain you because najua mali akili zenu zimefika. But usijaribu. Usijaribu kupita hiyo mpaka Okari, my friend. Don't try that bullshit. Na hii ni kionjo nimekupatia part 1. Ukitaka respond nikulete part 2 sasa na evidence. Na nilete zile hata zile utaki zifike hapa. Idiot. Cheza kwa lane yako na heshima. The fact that I keep quiet doesn't mean I'm stupid. And don't you think that you can just go about talking about like unaongea juu ya matako yako guok. Lini mimi nikakupigia simu Okari? When did I ever call you? When do I ever call you?
Okari ni Magda.
No, na, ni wote wawili ni Magda na Okari. Okari alisema huko ati alikuwa ananipatia ati rafiki yako akikupiga simu ako down. Tangu lini nakupiga down? Wewe kila siku unanipiga hii mambo ya Rocho unafanya, niambia wewe tulia, leave it with me. Unasikia? Every time alikuwa ananipigia msee. Akaniambia ati vile ati Roch alifanya nini? Kwanza alikuwa ananiambia story zilikuwa ziambatani na nani na Roch. Unasikia? Roch ananiambia hivi, ananiambia nikamwambia tu mnatakana ama ni aje? Unasikia? Okari akaniambia Roch alimwambia ati ako na kucha poa.
Yeah.
Ayawa, ai TikTok utaniwa.
Hey, hapa TikTok hawana.
Ah, ah, po. Ah, ah, aya. Okari akaniambia ameblock Roch. Roch ananiambia ameblock Okari. Unasikia? So mimi I'm in between.
Yeah.
Nikauliza which is which, what is what, what is not happening here? Roch akasema hapana, mimi ndo nilimblock na alimblock ile time Roch ali unajua mimi Okari ashainiambia nitumane layo na nitumie do. Unasikia? Siku ingine akafanya nini na hiyo do like I didn't want that kind of biashara guys.
Yeah.
Mimi sipendagi mchezo ya do hizi za kutumana black back and forth. So the other time akaniambia nimuongeleshe Roch. Roch akaniambia reassure me hiyo pesa itarudi. My friend, hiyo pesa ilichukua almost one week. Roch akaanza kunicharaza kwa WhatsApp.
Unasema vitu zimekuwa zikiendelea
Nikaanza kucharazwa, nikaanza kumpatia pressure. Sasa sijui alikuwa anafanya nini, sijui alikuwa anaonyeshana nini, sijui akaona na mavidole huko, I don't know whatever alionyeshana na huko. Unasikia?
Na makucha.
Na makucha, my friend. Hey, I've seen Pepe.
Eh?
Okari, nakwambia hii nimekupatia warning. Don't you ever sit mahali pengine nimekusitiri. I let some idiots get along with stuff here, but wewe ati a friend alafu anaongea na ile sauti ya kuruma ya kuguilt trip ya playing victim. You know, mazee nimesikia hiki tunasema hii hapana, huyu mwanamke hapana, tutazoeana hivyo. Nimesikia hiki tunasema hii hapana, huyu mwanamke hapana, tutazoeana hivyo. Usinitumie. Alafu Jacqueline Ombea nako yuko huko. Yeah, manipulation. Manipulation machiep Jacqueline. Okari ndiye mabedo manipulated on. For what? For what reasons? Why would anybody manipulate Okari for what? The things that Okari does here, she does them for show off. Kwani what else does she do? Ana hizi tunafanya hapa si ni za show off. Na every time ananipigia ananiambia, hey, Jacqueline ananipigia ananiambia nisifanye hivi. Jacqueline hata ile time ulikuwa unamwambia story ya simiti, alinitumia hiyo screenshot.
Hata ile time ukimwambia kuna anapeana pesa sijui anafaa, she sent me all those bloody things. So msijaribu kunitumia for content, my friend. Mimi na ubaya yangu najijua, sitaki mtu aniongezee ubaya kufitin. I hope we are loud and clear, guys. Okari, I hope you are loud and clear. Na by the way, kuna time niliblock huyu mwanamke, for your information. Kuna time niliblock Okari juu kila mara nakwambia, "Oh, nimeambiwa hivi, nimeambiwa hivi," nikasema, "Hey, this is too much. Hii mambo ya kuja kuniambia vitu naambiwa is tiring, is draining me." Yaani anataka aone ati anapitia shida sana. Ati even coming in your platform, I get a lot of calls. Nikamwambia, "What exactly do you bring in my platform? Nothing. What do you bring in my platform as Okari? Wewe unaleta nini kwa platform yangu, Okari? You don't even have to come because kwanza you don't even contribute." Guys, can you tap tap? Hii kuongea yote na 16 is not fair. Guys, can we tap tap? Let's tap tap. Na hii TikTok saizi imesema going forward, mtu anasema ati, alafu unajua hao majinga ati alisema ati from now hataki violence. No, I'll respond, my idiots. Mdhani mnakuja kunionyesha hapa ni jamaa za ghasia hizi. Nitaongea. Idiota, mnaona vile mnafikiria kama choo ya nini? Choo za Isili za kulipwa 10 bob. Ati unajua hata alisema idiots. When I need to talk, Ati will talk. Eh? Mna hizo mind game zenyu zimeoza. Pelekeni watu wajinga kama nyinyi, sio mimi. Ati najua hata alisema yes, alisay, but you don't utakuja hapa tuniongeleshe. If I feel like the need of it, I'm gonna talk and there's nothing you can do about it. Okay? There's nothing all you fools wanna be twats. Kufosisha mapenzi na kupendwa na visibility will do to me. Ati will be Ati. Full stop. Magasia hizi. Lazima muende mpeperuke kama mandege angani ndio mupate support. Magasia nyote otinyo, mnafaa kuja kubebwa na kamero. Mnafaa makamero kuja wachote wabebe. Na nimesema mtoke kwa hizo vitu zenyu, mtembee mfanye urako kidogo, mavuzi ziache kuwa brown. Idiots. Like, these people are fucking stupid. Mazi unanyamazia watu wanaend on and on and on. Magda talking about me then like she's the moral police. Mwanamke alikuwa ananililia akisema vile best yake Pandora amemwacha. Eh? Anakuja pia kuongea juu ya Ati. And anything you say with Roch, Roch will tell me. That one I'm telling you on point. Roch hakupendi. Whatever thing you say, she does not like you, she's never liked you. Even on my platform, I defended you for so long. Ukidhalilishwa hapa kwa platform yangu, my friend, I don't give a fuck about you because what do you bring on the table, wewe Magda? Unakuja kwa live yangu, hata ushanitumia money gun hapa kwa ni live yangu. Talking of manipulation, what exactly do you bring on my table, on my space? Unakuja hapo una disrespect watu na kuprotect. Unakuja watu wakiongea, umelewa zako, umefukuzwa huko, unakuja kumaliza ma pain zako hapa. I stupid you. Okay. You used to come here after ushazuru huko kote, umerushwa, umeangushwa spaces. Huko kwa Waganda umerushwa, unakuja hapa na kutolerate Magda. There's nothing you've ever brought on my space at all. What exactly do you bring here to me? Wewe uniletea nini? In fact, I said good riddance when you left because I was going through a hard time to accommodate here. Wewe pia unaongea juu mbele ya watu juu yangu. Shit. You are the least and the last because I tolerated you, Magda. Hakuna kitu yoyote you ever bring on my space. Na wewe Okari, everything that happened on my birthday, never. Niko na message ukiniambiaje? Na hebu ulizeni Okari akisema no, nilete hiyo message hapa. Niko na hiyo text alinitumia. Akaniambia unajua alikuwa anataka nionee ati she's doing the most. Ati Mpenzi Ochot na Roch were on call with me. And ask her. And I told her I don't think so. Akaniambia one day you'll believe it. Because she wanted me ni think she's doing the most. My friend, I did psychology. Unaona? I did psychology. Pesa Yeko nililipa pesa Yeko yote awache kuvuta Yeko kwa hiyo story. Ask Yeko. Alijaribu kunigonganisha na Yeko akaona kimefanya nini? Kimeambalia patupu. Hizo ujinga zenyu pelekeni. Yes. Eh? Yes, Okari alinitumia message akaniambia ati she wanted me to feel like she's doing the most for me. Ati do you know Roch and Mpenzi Ochot were on call with me on your birthday, blah blah. Hata siku ya birthday yangu alikuwa anapiga simu na kata. Eh? Akishinda naambia coordinate with other people because mimi na enjoy my birthday yangu.
I never at one time, hata nikiwa birthday yangu guys, I never at any one time kupigia Okari simu, kumwambia anything, ama kumwambia to gift me or do anything. Bloody nothing at all. I never called her. So coming out here to play victim, by the way, I didn't even know what she was going to bring on my birthday, guys. I had zero idea what she was going to bring on my birthday. Unasikia? But I know she called me, akaniambia she's preparing a surprise na nani? Na MC Chris. And I said, well, you didn't even have to tell me. Akaniambia, no, no, I just wanted you to know. I never called her. I never spoke to her all through. I never even asked her to show up on my birthday, guys. I never. I never told her to let Lion, let Universe, nothing at all. So her going there pretending like, I was on her back, never. I don't even fucking call Okari, by the way. Okari is the one that keeps calling me each and every time. I don't call her. Because what do I say with Okari? Mimi sina story ya kusema na Okari. Aseme tu, she's so disappointed. Mimi as Ati, I do what, when, how. Na hata kuna siku nishaambia Okari akuja ni gift, guys. I've never asked her to come and gift me. Because if they're talking about manipulation, kwanza what she said that best yako ya low, mimi nakaa kama mtu wa kwa low, mimi Okari, do am I ever low? Mimi Ati. Am I ever low? Ama wewe unashinda ukinipigia ukiniambia stories sijui JB ameleta nini? Jana ukanipigia ukaniambia stories that JB ameleta brother yako, nikamwambia just ignore, don't pay attention to those things. You are the one that is always calling me things that are happening bana. Ukaniambia sijui na Nakuru sijui fanya nyumba yako aje, sijui blah blah blah, because mimi hizo vitu they don't interest me, by the way. So hizi ujinga za na Okari, if you talk one more about me, I'm going to bring more things here, utashangaa. Sawa? Hiyo stupid yako peleka mali umezoesha, sio kwangu. Talk about me one more time with a lie. Now ulete mpaka call logs. Bring the call logs will prove who called who the most. Guys, let me tell you one thing. Mimi, I'm very, very, very lazy in a calls, by the way. I am good in a chat, we can talk and chat, but I'm not a very good caller. So I rarely call people. I rarely call people. Like this woman is trying to make herself. And she was even there sending me a message on nini? On my WhatsApp. Ati, is it okay ati call you? Mimi ati udema nite my ati, hata kama ndio nimekosa kuita my ati, like for real? And I told her, no, don't do that. So that she's there trying to why Okari? Kaa kwa lane yako mama, sawa? I know you like traction, you like attention, but kaa kwa lane yako. And she'll call me time, anaambia nimeenda mahali nimeangushwa, sijui nilienda wapi, nani amenifanyia hivi. Naambia don't go to such places. The only way to love yourself is to keep your boundaries. You don't have to be everywhere. You don't have to be loved with everyone, right? But protect your own peace. Unasikia? Protect yourself. Hey, mazee nimeshangaa guys, nimekuwa surprise yenyewe Okari wewe ni muongo. Now I can prove it. Ati your friend, ati niko low. Mimi niko low nikupigie. I have people to call when I'm down bana. And what on TikTok would make me be low? For real? Nini ya TikTok inafanya nikuwe low? Kila mtu akae kwa mlango yake afagie kwake. All those women converging there have issues. Oh, they have 99.9% issues to deal with. Deal with your own issues. Yeah. Mambo zangu achana, mtaweza. Fagieni kwenyu nyinyi wanawake mmekusanyika hapo kama maviroboto. Mutengeneze za kwenu, mutengeneze maisha zenu, mujijulie za kwenu. Okay? Hamtawezana na Ati, my friend. Nothing new you're gonna say. A lot of you think you know me. Don't know me because you're at what? That's it. I'll give you what I want to give you because najua akili zenyu zinakimbia na sewage ya mavi. Chiet, pichiet. Mnaona saizi vile mnanikimbiza left, right and center. Hey, hey, because I give you exactly what you want to do. Nadhani mimi naweza waambia akili yangu vile nafikiria nyinyi mafala, madoanzi, my idiots. Ala. Mimi niwaambia akili yenu najua nadila mafala, machizi, watu machizi. Mimi nawaambia vile nataka kuambia na wapanga kama mlolongo. Neni saizi kila mtu na zake. Ati this, ati that, ati this, ati that. And a lot of you mean bullshit to me. The people that truly mean the most to me. Hata wapandagi live zangu for your information. Hata uzi wana kwa hizi vikundi. All you hurting sick people, you're dealing with your heart. And it's not in my place how you're going to deal with your hearts. That is your problem. But hamtaisikia nikienda ati mahali ataanza kujifungua ati nalialia. Madhangu alishakufa, hakuna mamangu hapa TikTok.
Ati hey, unajua alifanya hivi, alisema hivi, ati alikuwa anafanya juju, because you are an idiot, you're stupid. We use you as your stupidity level is to we give you what you deserve. Tukijua wewe ni mdomo mdomo. Wewe Magda ulikuwa unatoa screenshots kwa hizo vikundi zenyu, WhatsApp zenyu unaniletea. Mimi nishapata screenshot ya group yote ile niko na because you don't deserve it. You are the least of the people. Hakuna mtu messy kama wewe Magda, kwanza na kuunganisha watu left, right and center, my friend. Hakuna mtu messy kama wewe. Wacha nikuambie kitu moja. Hakuna mtu messy. Work on yourself, guys. Before you run upside down talking about more, you deal with your issues. Work on yourself. A lot of you are needy, empty, and any therapy. Are we together? Are we okay? Are we on the line? Do what you guys want to do, but if you're gonna talk, don't seek sympathy na jina yangu. Kuna wengine hata matakataka zingine siwaongelele. Magda, I'm talking because you know I ignored you, alafu ukadhani ati wewe ndio konki. Wewe sio konki. Maggie, Magda, you are just as messy. You know, the funniest thing is when someone that is messier, coming out here to give advice, how pathetic. Meaning that nyani haoni kundule. Guys, endeni kwa mavio zenyu za nyumba. Mupanue hizo mkundu zenyu, mwangalie kulunde zenyu vile ziko before we come out and give people advices, because you are as bad and as messy. Right? Are you not the same person ulienda kwa Kioko kupata information za Roach? Ukiniambia kuna information za Roach? You, Magda. Did you not find Peter Kioko kupata information ya Roach? We! Panguza matako yako kwanza before kuja kutafuta matako za watu. You are not any better, you're not any different. Okay? Na maisha yangu wachana nayo completely. Completely. And I told you ulijiforce kwa manager wangu, and that is on period and that will never change. And you made things worse. You ulikuwa una ile emotional intelligence. Vitu kidogo ushanipigia simu. Unachara unaambia wewe lenga. Yati hapana, unajua mimi kama manager wako I told you how many times did I ever tell you to just ignore? It's not about you, it's me. Hati unajua mimi kama manager wako naambia you are just a manager, you're not Ati. Vitu za to deal with Ati, let Ati handle them. Later on, what did you tell me? You told me, Ati, I've learned so much from you. I appreciate those things. Give me my flowers, girl. Give me those flowers. And how many times ukinipigia stori zako za jaba ati unaenda kufanya biashara ati unajua nataka kuwa mdosi, sasa nikajua tu uko kwa ile moment yako ya ujabarism, eh? Ati I want you to be part of this thing. Nilikwambia mimi sitaki kuwa part of anything. Ukaniambia vile sijui Angelina amekutafutia hoteli, ukienda Kenya utaenda kushua hoteli. Did you ever go to Kenya? Because I knew you were in your jaba moment, because I know you hallucinate a lot. You build a lot of castles in the air. Ukiniambia vile unataka sijui kutafuta company Kenya, watu wako na, nilijua ni jaba, unasema vitu uwezani nazo Magda. I told you. Ati I want to be part of this. Nikamwambia Z, wewe anzisha hii kitu kwanza ikishika, because nilikuwa najua ni majaba. Wewe hizo stori zako za biashara siku hizi ziko wapi? Concentrate on things that will make yourself rich. Si unataka kuwa mdosi? Wachana na mimi, wachana na anyway, unaweza continue when you have your time to get content. But what I'm telling you is that you have so much. Eh? Yeah, waonyeshe me, I don't mind. Waonyeshe screen, I don't mind. Let them show whatever they want to show me. I don't give a fuck. I don't care. Eh? Let them show what they can show. But Okari is the least and the last of people that should be telling me bullshit, saying ati ananipigia. Atoe screenshot kwanza, atoe hata call log. The fact that nimekuwa nimekanyaga huyu dem jadwa ni chizi does not mean that she can come and talk to me about me like she wish. I don't give a fuck about Okari, by the way. I don't give a fuck about you, Okari. Na unajua kwa nimekuwa na kustiri, and you know there's a time I even blocked you because you are so fucking needy na kutonya kama mtoto mdogo. Mimi I'm not your mother. Allah. Ati unaniletea tantrums, my friend. You can be confused until the end of the world. It's not in my place to unconfuse you. Stay in your confusion lane because that's where you belong. Stay where you belong. I don't give a fuck. Mimi, I said I don't care, but when I want to talk, I'll talk. Nobody will stop me from talking. The fact remains that Magda anapiga mdomo hapo kelele called me akinililia story ya huyo best yake anaitwa Pandora, vile hajakuja machi yake, vile amsupport, vile sijui amemwacha. Yes. So if you want to talk, say everything. Sawa. Okari is mad because she thought she's gonna come here at I'll babysitter. I don't have time to babysit adults, by the way. And I say it every day. Anybody that comes to my place, if you do not have the capacity to babysit yourself, don't expect me To babysit you. Sina hiyo time. And if you come and support me Na vile by the way, na vile nani Arwa mi wakanyagia utaka kukanyaga huyo Okari utaka kumbeba nakwambia mwe mwache.
Utababysit watu wazima. Ai. Ai, Okari si mtoto mdogo, akwende huko.
And you know she utaka nika nimfunge kwa mgongo nimfunge na leso mpaka ananitumia message ananiambia, "You need to talk to Arwa, you know when I come there you need to talk." Yani always I need to talk to people.
Ai.
Namwambia, "Okari, you are an adult, right? If Arwa is here and you don't want, don't come up. And if he's there, if he starts something, you have a voice, Okari, you can talk." I hate this idea of what to be expecting me to carry things for them. It's tiring. Oh, ongea na huyo, ongea na Arwa, ongea na nani, ongea na nani, fanya hivi.
Kwani wewe ni nini?
Is fucking so tiring and I'm sick and tired of that bullshit. If you come to my space, come to my space knowing you're responsible for yourself, period. Okay? I am not babysitting adults. I am not holding fort for anybody. And if you feel someone does not, you and that person don't get along when they're here, please do not come. Mimi, I can open my life alone na niongeleshe watu hapa as ati because I have something to say. Are we together? Imagine, Daisy, it's so tiring. Imagine mko live, mtu anakutumia message kwa WhatsApp. Ati you're not doing anything, Arwa ananicharaza, ebu mkomeshe, ebu fanya hivi. You know, it's really, really tiring. It's so stressful and tiring. And I'm sick and tired of that bullshit. Na kwanza Okari, ebu tuma ile text. Ebu ngoja kwanza. No, saizi mtu haizi delete, si ndio? Haizi enda kudelete, si ndio? Can she go and think? Can she go and delete those chats ama?
It depends when they were sent.
Na depend ulituma lini.
Alizituma ile siku ya birthday yangu.
Na hizi delete.
Ah, hizo delete sahi. That's gone.
Haizi delete. Ngoja, wait.
Big Daddy sasa darling.
Poa poa, mambo aro.
Niko poa. Hujani miss?
Anyway, nikome.
Nimekumiss.
Aro siku hizi nimekuwa kalewa. Hebu ati wanasemaje huko nje?
Nangoja atia tu.
Nilicharaza hao maduanzi juzi. Niliwaambia lazima wa regroup. Sasa hizi guys, kama uko na noma na mtu unajitoa wewe mwenyewe. You bring yourself out. Eh? Hizo na sijui kuitana mcharaze mtu mmoja, hiyo ni old school guys. Unajibebea mzigo, unakuja tunakucharaza, tunacharaza mpaka unga imwagike.
Hivyo ndio kunaendaga.
Stori ya kubebea na msalaba ilisha kitambo, na hii ndio maana mimi siku hizi hizo vitu zinakuja na burden spend arwa. Mtu atakupatia kitu sasa ako tu nyuma ya simu na wewe. Sasa sijui unaacha anashukishwa kwa live, unaacha anafanywa nini? I don't do those shit anymore.
Ah, hiyo nayo imekuwa too much. Watu wanakuanga na mchezo hapa TikTok wewe. Hey. Una
Unajua nini? Wacha nikwambie, hata siku ya bashi yangu mazee udem alikuwa ameshinda niambia, kwa nini naangushwa watu na watu wangu ni poa ati after all I've done for you. You know that kind of a very manipulative language.
Na hapo si hapa chini hiyo siku aliandika ati sijui I'm going to sleep and whatever. I'm like,
You know, it's just too tiring, it's too much and all that. Alafu watu wanakupiga kwa vitu peti peti, oh nacharazo mali fulani, oh do you want to come? Oh do you want me? I don't come. Hata mimi mwenyewe nikicharazwa I don't go there at all. Nikicharazwa. So why would I come and unacharazwa? Unasikia? I don't do that bullshit, right?
imagine.
Leo hii amekuja hapa akijifanya ati I'm also confused. Like who the fuck give you the permission to be confused on other people's choices in life?
Unasema ako confused, kwani kuna mtu yeye anakuanga confused throughout. Thank you nini Wolf nini my new gifter. Yeye anakuanga confused all the time.
And by the way, wacha nikwambie kitu moja, birthday yangu guys, eh? Okari hata did not talk to her on mambo za gift, come and gift. I never ever. I never even asked her to come and gift. I didn't even know she was coming to gift and all that. Because nilijua hizi vitu za kuja kutokea aseme ulinipigia no. Unasikia? Yeye mwenyewe alinipigia akaniambia, "I have a surprise for you." Eh? Nikamwambia sasa surprise hufai kuniambia.
Na akafanya surprise.
Eh? Nikamwambia if it's a surprise you're not supposed to tell you, unajua, and then akanitumia message akaniambiaje ati do you know mpenzi wa Ochot and Roch called me.
Na yeye alikuja na
Eh eh. Nikajua that is an impossibility.
Ah.
Walai bilai.
We?
Yeah, she called, she texts me by the way, I have that text. Nikamwambia I don't think so. Akaniambia one day you'll believe me. But I knew hizo zilikuwa jaba, alikuwa anataka nione vile she's gone through much trouble. Unaelewa?
Ehe, unajua venye anajonga kucheza hizo magemu huyo msichana. Anajonga kucheza hizo magemu huyo msichana.
Hizo mchezo za akili, mchezo za mtaani. So, unajua vile wacha ni let me now be open.
Eh.
Let me tell you guys the truth. Unajua the fact that Roch was out of this space, Okari alidhani yeye atakuja kukunia hapa. Unasikia?
Oh yeah.
Yes, that was all she had in her mind. So she thought because I mean, come on guys.
Hebu nipandishe na hii simu ingine hii nataka kuicharge.
Thank you, my darling.
Huyu ni darling mgani?
Awada nikome na unitue Wada. Si unajua mimi ni manipulator.
Nimekuwa naona manipulate wengi, hata juzi nimesikia wamesema wana manipulate mtu akarusha hapa Simba kama nimeenda.
Nakwambia haki ya Mungu mimi wacha nikwambia na wanasema niseme ni grace. Sasa wacha nikubali ni manipulation, guys. And by the way, the people that care for me hata washanitumia messages wameniambia ati sisi na wewe until mwisho wa dunia. How about that? Guys, mimi the main reason why I come on live ni kuokota tu coins za kununua kindukulu. That one is not gonna change. Kindukulu where I am is quite expensive. I need the extra shift ya kukuja hapa TikTok. People that love me, appreciate me, unasikia, will come and give me those handouts, whatever. Nitazikusanya, zikifika nitapiga pedi, unaelewa, nitavuta kindukulu. That is not gonna change. It doesn't matter what you say, that is the honest truth. And there are people that love me. Nasikia Magda pia alianza kuambia mtu hivyo ati amtume za kindukulu zikapiga mwamba. Oh, wow, that is not easy. Oh, it's not easy. Eh? So that is not gonna change, guys.
Ati Magda na Roch wanapendana, watu wapendani.
Sasa wewe si kwa three way call tukisengenya Magda na Roch.
Si Si ati wanapendana. Hata sisi mimi kwanza nakwambia nimesengenya almost everybody tukiwa tu tena huyo Roch.
Almost hao watu wote hakuna mtu hajaisengenya. Eh?
Si ati ana sahi Magda nafikiria nani Roch anampenda. Roch apendi Magda. Si Roch alikuwa nakudea hapa utoe Magda moderator na wakipigana hapa comment section mpaka Magda akatoka moderator.
Exactly. Eh?
Ah, hebu nichenchishie simu Owada.
So ndio mimi namwambiaje apigane tu vita lakini asijifanye ati there's any love in between. That is a honest fact. Unaona? Like of course they need each other to gang against Aikim. Ine. But sorry ati mapenzi is null and void. Kwanza Rocha alisema meno yako na meno tractor we. Kuna time Rocha alinicharaza kwa WhatsApp. Juu those days nilikuwa nifungua hivi Magda alikuwa mtu wa kwanza. Rocha ananiambia naona meno tractor ashafika. Iko kimwanamke.
Ati neno tractor.
Yes, kuna mtu meno tractor anasema ni mchafu, ni mtu wa bangi, nywele zake ziko na manini machawa mpaka hata Magda huko kwa Waindi kwa Wagada. Si ni Rocha alikuwa ananipigia screenshot akiletea Magda kwa na ile view yake kaa imechoka. The streets are not clean, innit? But anyway, when you are going against a common enemy, you know, we'll have the love. Oh yeah. Hizo nini picha za Magda akiwa huko kwa nini akikuwa kama chizi ni Rocha alikuwa ananitumia, ananiambia ndio uone rafiki yako huko vile anakaa. You know, and it's life. So mimi I would not even take anything personal at all. And given a choice between me and Magda, Roch is gonna pick me on a flicker like this, you know. But you see, mimi si mtu I'm not needy. I don't need anybody to pick me. Na hata Roch alimwambiaje, yeye anapendaga kunini kuclaim friendship. Hata alimwambia hapa, wewe una shida ukiclaim watu friendship and all that, right? But guys, me I ain't needy. Mimi I can be on my, cause I don't need nobody. Mimi azatina za kuja hapa nifungue niongee nipige rege zangu. Unaona? I don't need to simp to nobody. Sipendi kuuliza tu kama ananipenda. Wewe Arwa, si huyu Magda alikupigia akakuuliza mkoaje ubeste? Chekesha ubeste za TikTok. So we have a lot of people dealing with neediness and wanting to be loved and belong and all that. So they'll always piggy up on people, okay? And that is what
Yeah, alafu tunajua hiyo time ananiambia nichague rafiki between mali rafiki yangu na yake imefikia like hey. Mimi hata sijawahi pigia mtu kuniuliza hiyo swali.
We, hebu nikuulize ni nani hiyo time, ni nani kulikuwa na noma ndiye alikuwa anataka umpick between na wewe? We,
Sijui alikuwa ananipick between nani, but ilikuwa between somebody and somebody.
Ehe, akakupigia dhimo.
Hebu ni confirm. Yeah, alinipigianga phone, sikumbuki ilikuwa between nani na nani.
Ehe.
Ngoja ni confirm.
We akakwambia nini? Akakwambia ti mko wapi na ubeste ama umchoose? Juu hata Rocha alinipigia akaniambia ati Magda alimpigia akamwambia ati she's mad, wa mad at her because alinichoose. Na hizi machuzi zenyu hizi za ushenzi za utakataka za umunispa, like you want a total stranger mkutane TikTok, the moment ame log off, that's it. I'm not friends in real life.
Like really? You guys ain't got friends in real life. Mnataka kuwa chosen on these spaces left, right and center. Eh?
Guys, nimetumiwa message na nini umeniambia I can check in right now online.
Kucheck nini?
Ai, so unajua just so you know, we alinikuwa ameniambia kwanza hiyo time alikuwa amesema mpaka Ayeko amemcharaza kwa live yangu nini nini.
Holiday yako.
So I was like, hey, jamani. So unashindwa ah.
Shida ni kuwa chosen.
So hiyo time anasema Mulia ni mtusi kwa live yangu.
Na juzi juzi anajiita Magda wa Muli. Huyo Muli alikuwa kwanza hate her talking of watu kujipenda. Yeye mwenyewe Muli alikuwa anataka kumuua.
Hata kuna siku aliniambia nisiweke Muli.
Si alienda hapo na kujiita Magda wa Muli. Magda, shut the fuck up.
Kuna siku by the way Ananiambianga nisiweke Muli moderator, yuko genuine. So unaona.
Muli yuko genuine aje yawa for real ya. Hey, yawa. How now? People need to go back their own past. Eh? Talk about deal with your own past before you come here playing holier than thou. Eh? Huyo Muli alikuwa anataka kwenda kumuua.
Hakuna mtu ako holy hapa.
Eh?
Hapa tumesengenya kila mtu na hata mimi nimesengenywa na wao na mume nimewasengenya, it is kawaida.
Exactly. So hii mambo ya mtu kujifanya holier than thou, ati I say that whatever you, what did you say yourself when someone is telling you that what were you saying? Like really? Because you're trying to clean yourself, because you want to belong, because you are needy. Anybody that is not needy, you could deal na mtu, deal na me as a person. Do not try and drag people on issues. That is a fact. Na mimi there are things that are so sensitive that I not want to bring them here because then I will not be any different or any better. But what I'm advising people is that watu waone mamikundu zao kwanza before you come here and want to sit on the high table. Look at yourself, your inner self first. Unasikia?
Mtu wasijifanye hapa wako holier than everybody else.
Watu wa deal na issue zao waende matherapy, si mambo za kuja kushinda kupiga watu hapa vile what they are going through and all that. Na kwanza aliniambia ati ujifanya hapa anajifanya chizi, ndio akiandika kitabu watu wanunue hiyo kitabu because watu wanasema she's freaking from her own experience. Unaona? Alisema ati unajua watu nadhani mimi ni fala, mimi si fala. Mimi sio fala. I have to come here and make people believe that I'm mad so that when I write a book they can buy, they can relate and all that. Si ati ni mtu ajui kitu anadu, akomboka yake pia yeye, she's not stupid.
Yeah, kila mtu anajua whatever.
Everybody knows what they're doing. So nobody should come here and be the moral police, especially when you've come and even say that you're making yourself ni kama uko na uchizi, so that when you write a book, people can relate. And unajua mimi wana hapo dhani mimi ni fala, mimi sio fala. The reason mimi kuja hapa nafanya hizo vitu, najifanya fietu is so that I can market my book. So once I write a book, people watasema, "Ay, yenyewe tulikuwa tunaona."
Oh, Magda anaandika kitabu.
Kitabu.
Alisema ataandika kitabu, alisema she'll write a book.
That's amazing. Well, support that.
Hey,
Hey, Ati.
Yeah, and so she'll use this experience to write a book.
Well, that's nothing wrong with that at all. You should buy it.
that's cute.
I think that's good.
Yeah, so she's doing whatever thing she's doing. She said whatever thing she does, she knows what she's doing exactly. Kuna watu wanadhani eti ni fala or any theatre, but she's doing it so that when she writes a book, people can relate. Watu wasema, by the way, muliona alikuwa na hizo episodes and all that. So hizi vitu anafanyaga zinakuwaga intentional. Not that she doesn't know what she does. She knows exactly what she's doing and why she's doing it. Unasikia?
Where?
Yeah. Ni nani hajai tukana hapa? Ni nani hajai beba mtu hapa? Na ni nani hajai tukana on these spaces?
Kila mtu.
Anasema watu wanatukania watu watoto. Yes, alitukania Rocho watoto akasema ambia Rocho watoto wake wako all over the world. People need to look within yourselves. Alitukana Rocho hapa akasema Rocho, watoto wake wako all over the continent. Is that not a child being involved, my friend? Guys, before you start mouthing and pretending to be holier than those, you need to reflect on your own selves. Before you come here kutaka kuongelesha watu, kuongea, kusema vitu. Ask yourself, wewe hujaitukania watu watoto hapa? Hujaitukania watu wazazi? Yes, alitukana mpaka MP na watoto wake na bwana yake akadrag mpaka bwana. So when mambo za kutukana watu kizi happen, Magda should always sit at the back. Si kwanza kuplay victim. Huh?
Mpaka akasema ati vile anaandika Meru Pretty nani prescription. How bad is that? Imagine trying to destroy someone's career because you want to belong, because your ego is at stake, because you want to be loved. And you know why? Because Meru Pretty alimpelekaga universe moja, for your information. She was mad because she expected more, she wanted more. As simple as that. That is the reason why she was mad. So Magda, me, I know your pain comes from, and the fact is, you forced yourself, and I'll repeat it again, you forced yourself to be my manager. I never asked you to be my manager. Uliweza tu kuniongelelea, and to me, you did more worse than good. Yes. Ndio nasema yeye akiongelelea ati unakana mtu whatever. I see her with Sakena. I'm sorry, Sakena, to drag your name here. But this is the same person that alikuja akaambia watu hapa vile ulitobwa na brother yako mpaka ukaua brother yako. I mean, guys, how bad is that? How bad is that? Everybody should stay on their lane and mind their fucking business. That's on period. Yes, Miss Beth. Hizi alliances za TikTok have so much. Alafu saa zingine una, the problem is sometimes una alliance na watu akili zao haziko steady, unaona? So they give you a lot of baggage. They want you to behave in a certain way, behave in a certain way to please them. Unaelewa? Na mimi when Magda was on this live, kama wasikizani na Roach, I made sure that they coexisted, right? Mimi, I don't work under pressure at all. I do not work under pressure. I do me. If you're not happy being with me, just move peacefully. And I'm glad and I'm happy for her she moved on. Huh? Yeah. I'm glad hata Ayeko vile Ayeko alimtumia Instastella, alitumpiga Ayeko message akamwambia mimi kwa nini unanitumia Instastella na ati ulimtumia Lion. Magda has always seen me as a competition. She tries to compete with me.
You can't compare yourself to others or what.
Si ndio? Mm? You cannot compare yourself. She called someone to ask them, why did you give an Interstellar and me, you gave me a lion? So people need to be honest with themselves. That is the honest truth. People need to be honest with themselves.
Yeah.
And Mimi, I know the pain that Magda will have until the end of TikTok is me rejecting her and me telling her, because Magda cannot stand rejection. Look at everybody that has rejected her. Aliambia mpaka MP that the reason why alikuwa anamcharaza because hiyo time nani at MP alichoose nani anaitwaje Rafmuli. So it's always about rejection, rejection, rejection. And I truly, truly
Yeah, na rejection ni kawaida.
Yeah, but I totally in some way understand because she told me that for the longest time she had to go for therapy. Her dad rejected after what happened with her brother. So I can also understand, sometimes it's the things we've gone through when we relive them. Unaelewa? So maybe she's reliving that rejection. So that's why she's always worried if people like her or not. She always want to ask if people are her friends. Are we friends? Reassure because me, the many times she's called me asking me if you're still friends after what, because she know what she did. Her guilt inamkulema.
Yeah, wanakwambia kwamba wa nini washue and stuff hizo vitu zote.
Yes, ati you need to reassure me ubesi yetu bado iko sawa. So she's always wanting this validation, confirmation.
Like unafanya ile nini, unaonanga venye watu wanafanyanga, una check in every other time kuconfirm kama bado mko sawa.
Eh, ananiambia ati are we still in the same place? Bado tuko sawa na wewe?
Are we still okay? Are we still
Are we still okay? Are we still, because even sometimes she'd call me and tell me, yo, unajua mi na nani, mi na call mi najua tuko mahali pazuri, mi na Arwa saizi tuko mahali pazuri, mi na whatever mahali pazuri. So mimi I understand where she's coming from, guys.
Hii kukua pale pazuri na watu ni nini jamani? Ah ah.
Yes, First Citizen is true, it's true.
Watu waishi maisha.
And now, guys, let me be honest and not si kwa ubaya, unaona. I had a good time when Magda was here, but I really nilimsitiri sana because sometimes when she was under influence, it would get a little bit chaotic and you have to balance things and then the fact
Mimi unikute ninafanya hizo macheki hizo za ujinga. Eh, Owada.
Yeah, so maybe sorry, Magda, the reason why I told her now is so that she knows that my silence is not stupidity. It's just I don't have that energy. But yeye na hiyo kerende yao wanaweza nicharaza any day, any time they feel like, guys. And I promise you all, this is the last address. I had to just come and talk because Okari aliyo uongo ya Okari ndio ilini trigger, by the way. Kama hata si hizo uongo za Okari, I would have
Ya juu ulikuwa umefunga live eh?
Nilikuwa nimefunga live alafu Okari anasema timu mpiga tena nipatia therapy.
Yeah, Okari anakupatia therapy.
Ati na imagine Hata jana alinipigia.
Ngoja ati, am I hearing this right?
Eh, unajua unipigia akiniambia hizi petty talks za TikTok, ngambia no, I'm busy Amora because sina hiyo energy. Mimi guys, I rarely call Okari by the way, rarely. You know, not that I don't call her, I do if I have to, but very rarely. Most of the time call nikireturn call yake, napata ameni call, I return her call. Unaona? But tu niamke,
Ati umpigia kupatie therapy.
No, no, no way. Oh, thank you Tashi for extending your subscription. Unaona? So as it is,
Ako na mchezo.
waweke screenshot zote kwani ni kesho? Mimi I don't care. Wana waweke ma screenshot zote. Me I honestly do not care at all. When I am ready, when I want to, if I ever want to, nitaweka zangu. But you know me, I don't let people trigger me. The fact is, Okari even called me to tell me that na Roch siku ya birthday yangu, Roch alikuwa anampigia. That is a fact and it's a text message by the way. Screenshot wanaweka wanaweza ka whatever thing they want.
We?
That do am I moved? No. Do I care? No. Does it change who I am? No.
No,
It doesn't matter. I don't care.
bado tunaendelea kukunywa uji.
Eh?
Si bado tunaendelea kukunywa uji.
And Okari telling me you really want us to go low that way. Okari, usinitumie message za kiujinga when you go there lying at you are giving me therapy ati nilikuwa nakupigia nikiwa low. When did I ever call you nikiwa low? Yes, let's go as low as you want. But I'm telling you the truth. Don't go there lying about me. Jana si ulinipigia ukiniambia mambo ya sijui blah blah. What did I tell you? I told you I've got other things I'm dealing with. You know? And I'm telling you for a fact, if you ever call my name Okari, I'm gonna get that low. That one I'm giving you a warning. Usifanye hizo ujinga, my friend. Ati sasa umeenda huko ati unaenda kuseek sympathy na jina yangu.
Asikuchezee.
We.
Huyo Okari anakaa kukuwa Messi.
This is so quiet. This is just so confusing though. See, jana,
Wewe wacha mambo ya kukuwa confused hapa, tunasonga mbele mbele.
Hiyo confusing ndio imeleta hizi shida.
but yesterday, you not yesterday, the other day, you said how lovely person is and you always protect her. So things change.
Kwa nini anasema ati ulikuwa unanyonga na Roch huyo Okari?
Ah, sasa unajua atasema whatever thing she want to do. She will say, si unajua watu husema things that they want to say.
Na Roch ako huko kwa hiyo live.
Sijui, wacha Roch confirm kama tushainyonga hata na Roch. Mimi I can never apologize to Okari at all.
Hey, haki Okari.
I would never apologize to Okari.
Hey, this is
Ati amekupatia 15 minutes you apologize.
Okari is so Okari is so fucking messy. Kama tulikuwa tunanyonga surely si angerecord.
Kwani anafikiria nyinyi Lady J na JB hiyo time yenye hao walikuwa wanani?
Unaona? We, usidhani mimi kama wewe mlikuwa unafanya threesome mkinyonga na huko my friend.
We, Okari. Mtandao anataka kuunderstand nini? Pia mtandao sema.
No. It's listen. By the way, falling out is okay.
Ukichelewa kwa class unapata syllabus imekimbia.
Unajua saizi lazima she says things that align with her. Unaona?
That's a,
Eh.
She has to say such things to kind of pass that narrative. Okari mi huwezi nishtua my friend.
Alafu ati anakupatia 15 minutes she feels like
Siwezi, why would I apologize to an idiot like you Okari? Mimi nimekusitiri vibaya sana nikitoa ma screenshot zako hapa na za JB zile ulinitumia mapicha za JB za kikutumia za matako.
Okari ni takataka. We, JB alitumia Okari picha za matako.
Eh, za matako za matiti.
Matako kavu.
Matako kavu amevaa nini? Hmm? Amevaa ile G-string.
Thong. Ah.
Yeah.
Eh, Aworo.
Mm?
I don't know, niokota bure tu ufala.
You know now she has to say things that align, eh?
Ni kama venye tu ya lazima aseme vitu zenye zinambamba we.
Okari na vile anapendaga si angerekodi ndiye anyonge nazo.
Eh, ati anajaribu kukuuzia nini?
Uoga. Mimi siwezi uziwa uoga.
Eh, mwambie anike akwende huko falabdushi yeye. Hata nani, hata Sami Boy wa Forex ameanikwa huko video ya wana akinyonga na
Na by the way, kwa nini anashindaga akikoliwa watu wakinyonga? Huh?
shangaa, kwani ni yeye pekee ndo anakoliwa? Eh, asitulete.
Okari, ebu stop. I'm not apologizing. Don't send me any message.
Anakutumia message sahi.
Eh, at you really want us to go that low?
Ati anakutumia message sahi. Okari, stop it.
Huh?
Usitumie ati messages hapa wewe, kwenda mwana kwenda huko jinga hii. Si wewe umeenda kwa, sienda ameenda kuanza alichokianza kimalize mwenyewe.
We ati yes. Go Okari.
Mimi sio mama yako, umbwa hii.
Hey.
Ati ananiandikia message ati is it okay if I call you my ati? Nikamwambia koma na utue. Ngoja tena ni block kwa WhatsApp before I delete hizi vitu.
Ati my ati. Hey. Ati my ati.
Can you imagine the audacity?
Ati my ati oada. Okari asikulete.
Ati is it okay nikikuita my ati? Eh? We, nikamwambia don't try that bullshit mama, don't. Eh? Ile shida iko hapa yote ati after all that I'm doing for you, you are not even seeing.
Jaribu hiyo mchezo na
Guy, mtaniua.
Ni nini hiyo yenye watu wanasemanga all that I've done for you?
Na saa hiyo wacha nikuambie, jua alikuja sasa birthday yangu, unajua? Na birthday
Kwani alikupatia coins ngapi kwa birthday ya all that for you?
By the way alipeana coins ngapi na siwezi kumbuka.
Guys, alimpatia universe na nini na nini?
Alitoa nini? Na by the way, wewe unacheka hapo chini, wewe anaitwa nani?
Okari.
Ya Chunge.
Why?
Picha ya Chunge. Niseme ama nisiseme ile kitu ilitumia Okari? Na akanitumia by the way.
He, nakwambia maneno ni mengi.
Okari is the least and the last. We, alikuwa ndani ati nitamsitiri ataenda kuongea juu yangu. Ati calling who? Okari mtu wa kucall.
Okari ako messy.
Mujinga.
Ati anajaribu kukuthreaten hapa.
She.
Na yeye akifanyiwa kitu anataka kusema oh, yeye akifanyiwa si anakuwa victim.
Every time ananipigia simu, you know what Jacqueline is doing to me? Yeah, what is wrong with her? Ati, is my money. Eh? Anataka kule pesa yangu peke yake. I'll do what I want with who I want. Namwambiaje sasa utafanya nini? Eh? Ati ananipiganisha, ananiambia kwa nini na gift Meru Pretty? I should not be gifting Meru Pretty. But her, she want me to gift her.
We.
Why? Hmm? Maureen, wacha atoe. Me, I don't mind. Let her, wacha atoe screenshots. Ebu mwambie atoe ile akiniuliza.
Wacha atoe screenshot.
Hmm? Mwambie atoe ile akiniuliza is it okay if I call you my ati? Can you go and ask atoe hiyo? Na nikamwambia don't even try, don't dare.
Imagine.
Ati Okari aniite like for real? Ni kama nimepotea njia?
Okari ni kama amekuwa tu chizi.
Mimi hawa watu wako needy, hapana. That level of neediness ikae kando. I am tired of this level of neediness.
Hiyo ni kukua messy.
Hey, surely. Hmm? That level of neediness is draining, is tiring, it sucks. And the last time nilimblock, I blocked her. I blocked her, akatumana akasema ni one block, blah blah, nikamwambia no, you know, Okari, I honestly, Ati mlinyonga guy, akionyo huyu dem kichwa yake ni poa. Enyewe huyu dem ni chizi walai.
Kama mwambie asiseme na mdomo na ati ameshamdea.
Yes.
Kama anasema hivyo na ako na evidence aseme. Hakuna kitu yenye anatishia ati huyo mjinga.
Imagine mpaka alikuwa ananiambiaje ati niende Germany. Nikasema fanyie ati just ukuje Germany secret na no, Okari, you know you, me and you, I like you as a friend. Unaona? Ati ama nikuje London.
Lakini uko na soko wanakupenda.
Nikamwambia no Okari, let's be very honest. Lakini acha nikwambie Okari kwanza vile ni mshort yawa, eh?
Hey, aki nakwambia ati wewe unapendwa na guy, ulienda kwa nini gani?
Wacha nikwambie Okari, wacha tu wacha, no, wacha nikwambie, unajua Okari vile alinikuja kwa birthday, sasa anaanza kunitia message hi love, vitu kama hizo.
Kamote gani nichukue hiyo?
Mimi naambia tu niaje Okari. Guys, I have suffered, oh, guys, I have suffered.
Anasema hapa anasema hapa nimewinda.
I have suffered, oh, I have suffered, oh, I have suffered, eh? Because mimi I did not want to lead her on and stuff.
Eh,
So akiniambia hi love, naambia niaje Okari, are you okay? I'm good. Mimi I've always called Okari Okari.
Okari Okari.
Yes. Hata the last message aliniambia it's okay love. Unajua nikasema si watu wa Ulaya tunaitanaga love and all that, right?
Tutakoma kuitana love na madarling.
Nakwambia saa hizi sitaki mambo za mama love na madarling or what na
Na venye nimezoea darling, owada nimekoma.
Exactly. Sasa akaniambia, you know, Ati, me and you, we need to be very strong. You know, Roch lazima aumie. Nikamwambia, me, there's nothing that me and you are being strong. Unaelewa?
Yeah.
You know, you are my friend. Roch was my friend just like you. I'm a friend.
Okari arudi majuu awache mchezo.
Ai, yawa.
Arudi tu Germany. I think kukaa Kenya sana pia inamfanya akili inakuwa drain.
Waweke screenshots kwani? Kuna screen, mi sina love affair yote na ati anything incriminating, ni udaku tu za kawaida. Na aweke screenshots za ukweli, asiweke vitu ame make up.
Yeah, sijaribu kuongeza ongeza vitu zake hapo.
Asijaribu kuongeza chumvi hapo na sukari. Aweke screenshots za ukweli. Okari is just mad.
Hi.
Oh.
Go just dance.
Okari is mad because
Wacha nipiki phone kiasi.
Okari is definitely mad, huh? Because I did not give her the attention that she expected to get from me. Simple. And so she'll have to deal with her pain the way she wants to deal with it. Absolutely fine. Watu wataumia haki huku nje. Eh? Watu wataumia vibaya sana. We ati you are confused. At because you thought that you guys thought I'll come here and explain my life to you guys, what I need to do and how I need to do it. It's not in my place. I said what I do and how I do it. Sita explainia anybody. Unasikia? Sita wa explainia. Coming to question me, I'm not answerable. And I know you are mad because she'd asked me if that account was Roch. Nikamwambia no, that was not Roch. I mean, I had no mandate to tell her who that account is. So it is what it is, guys. Kila mtu abebane na maisha yake na mizigo yake. Thank you, wonderful. Let everybody deal with their issues their own way, but don't expect me to carry your burdens for you. I'm not carrying anybody's burden. Yeah. No. Me, I'm not carrying anybody's burden, guys. I hope I hizo screenshots zote. Aonyeshe if there's anywhere me and Okari has ever been intimate. Any talk. In fact, most of the times alikuwa anatumia tu stories za Roch, mali Roch yuko, mavile Roch amesema and all that. Eh? That's about it.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.